Mtani wangu, lakini siku ambayo nimefurahi sana. Kwanza niseme kwamba asante, asante JKT, asante jeshi la kujenga nchi hii JKT, asanteni kwa kunisikia, maana nimwambia naomba watuheshimishe JKT, watuheshimishe, maana Yanga amezidi mdomo kama panzi la mantilie. Simadhulie, Yanga wana mdomo kama mapanzi ya mantilie, midomo yao iko wazi. Sawa, juzi Chasambi amejifunga tu. Sunday Manara kaandika, amechukua jezi, bango kabisa. Wali Kamwe wanasema wanataka kumchangia, wanamharibu mchezaji wetu kisaikolojia.
Wana mwalimu.
Sasa tunawaambia Yanga, mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Walikwama wapi leo?
Leo sio kukwama, leo hawajakwama. Hakuna njia ya kupita hapa, yani uwanja huu hakuna njia ya kupita. Yule engineer anapita njia gani hapa?
Ha?
Njia gani anapita hapa?
Kwani anacheza namba ngapi?
Akifika tu engineer hapa, piga magoti. Umetokea hapa. Ho, mimi wewe nani? Mimi engineer nini? Engineer mmoja tu nchi hii. Sawa. Yaani piga push up.
Daudi umemsikia, lakini mtani wako anatamba.
Hayo ni maneno ya mkosaji. Mimi naamini mpira ni mchezo wa makosa.
Ndio.
JKT walijipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanaweza kukabiliana na timu kubwa kama Yanga, wakafanikiwa kupata pointi moja. Ila mimi naamini pointi tatu zetu sisi anazo mtani wetu, ambako tunakwenda kumfunga yeye, tunaenda kuchukua kombe.
Malaika.
Atalukaluka wewe, lakini pointi tatu zetu anazo yeye mwenyewe, anajua hana mchezaji hata mmoja mwenye uwezo wa kushinda dabi.
Malaika.
Unajua siku zote wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Na siku zote mtoto akibahatika kumpiga baba, basi mtoto inakuwa ni mabango, lakini mtoto na pia inakuwa ni story kama historia zingine. Sawa. Kwa hiyo sa Yanga mwanzo nimwambia shida Yanga ni mdomo. Wana midomo kama ndugu ya mume. Si mwandulie?
Ndio.
Huu mdomo huu ndio unaenda kwa Kosi na kwa Ponza. Niwaambie kabisa ndugu waandishi wa habari. Yanga safari tarehe 8 hana sehemu ya kutokea. Sioni. Yaani simuoni anatokea katika mlango upi.
Mara mwisho umemfunga lini?
Milango yote mwaka jana nimekufunga kwenye penalty.
Umemfunga lini mara mwisho?
Mwaka jana ngao ya jamii, usinisemeshe.
Hivi
Nimepigwa ngao ya jamii. Anasema kingine. Bahati mbaya imetokea kwa Simba.
mara mwisho umemfunga lini?
Yanga ameifunga mara 4. Mara 4 hizo mwaka jana mara 2 kwenye ligi na msimu huu kwenye ngao ya jamii pamoja na
Ndio.
Mara nne na ikiwemo tano leo, ikiwemo goli tano.
ligi. Simandulie ni mara 4. Hapa sio 5. Ngao ya jamii mwaka jana mimi ndio nimechukua, haukumbuki?
Ikiwemo goli tano.
Sawa. Kwa hiyo sasa amenifunga hizo mechi zote, mechi 4. Lakini niwaambie waandishi wa habari, hawa Yanga wataongea, watasema, watanuna, lakini kiuhalisia huyu itakiwa hapa aondoke, sababu mimi siwezi kuongea na watu wa Yanga.
Kocha mpya wa Young Africans umemuona, lakini
Asijamuona kocha mpya.
hujaziona hata mbinu zake.
Zipi? Amecheza utopolo mtupu ndani. Yaani ndani amecheza makopo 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 makopo. Yaani yeye kocha saa tunao kwa makopo.
Gusa achia leo hujaiona.
Gusa achia yule Mjerumani. Gusa achia kaondoka nayo. Kichobakia sasa hivi gusa achia, sio gusa achia tena.
Jibusti kwanza, unapiga kelele sana.
Simwandulie.
Jibusti.
Kwa hiyo niwaambie wana Yanga.
Mpe jibusi.
Niwaambie wana Yanga. Mimi Malaika Simba hapana, siwezi kujibu hiyo ngoma.
Jibusti.
Sawa. Hii mechi ya leo tuliitaka na tulisema tunahitaji kwa hamu, na mechi hii lazima mtu apigwe.
Kwanza naomba niingilie kidogo.
Unaingilia unaongea.
Yaani nataka nionee kidogo. Kwanza ni kitu kimoja. Hawa wana Simba,
Mfunike shuka, mfunike shuka kwanza. Anaona baridi, mfunike shuka.
licha kuna nini? Kileleni siku na baridi.
Mfunike shuka.
Hapana.
Yaani hawa wana Simba, mimi nawaambia kwamba wana Simba
Mpe jibusi. Mpe kinywaji yani.
Mpe na jibusti.
goli la Chasambi waliona aibu kulishangilia.
Mpe kinywaji cha GSM yani. Mpe kinywaji kwanza.
Leo ndo wamekuja kulishangilia rasmi goli la Chasambi.
Mzee wa mashuka mlikwama wapi leo? Mmeangusha alama mbili hapa.
Hapana, hatujakwama sehemu yoyote. Yaani sehemu yote hatujakwama, ila isipokuwa kwamba yani matokeo yamekuwa mabaya, tumetoka sare basi tumetoka sare.
Mpe yani kwanza kinywaji cha GSM.
Lakini ukisema kwamba si yamekuwa mabaya, si yamekuwa, hapana. Timu imecheza vizuri na imetoka, ila isipokuwa kwamba kitu kimoja, mimi nawaambia wana Simba wamekuja kushangilia goli la Chasambi leo.
Ni marafiki bwana.
Yaani mtu asikwambie oh sijui JKT haimuhusu na mechi yote haimuhusu. Kama JKT inamuhusu, toka na Fountain Gate walikuwa wanaongea kitu gani? Tutafuta rekodi zao za nyuma na Fountain Gate, au ndo tuje mechi na JKT leo kama JKT na wahusu. Leo wamekuja kushangilia goli la Chasambi.
Simba leo kuja kushangilia goli la Chasambi.
Goli la Chasambi watake wasitake.
Hapana.
Leo wamekuja kushangilia goli la Chasambi kwa sababu wamefurahi kuliko sio kawaida.
Hapana. Hapana.
Yaani wamefurahi kuliko JKT wenyewe.
Ndio. Sawa na wao walivyofurahi, sawa na wao walivyofurahi sisi kutoa sare dhidi ya Fountain Gate.
Niambie JKT aliyefurahi kutoa sare.
Sawa.
Niambie nionyeshe kwamba JKT ukafurahi kutoa sare. Ila mwana Simba ndo amefurahi kwa sababu amekuja kushangilia goli la Chasambi.
Histori
Kwani kusherehekea kwa mwana Simba kunazuiliwa?
Kunazuiliwa kwa sababu sasa wewe inakuhusu. JKT amesalea, amenyong'onyeka, yani kwamba JKT hakutaka kusale. Lakini anafurahi yeye, anafurahi kwa lipi?
Unamuuliza.
Alafu nisikilize nikwambie, kwanza kutoka sale na Yanga lazima mtu ufurahi. Kwa sababu kuna mtu tulimfunga goli moja akashangilia sana, akasema amejipata.
Hapana, hapana, hapana. Mimi siwezi kufurahia na niwaambie kitu kimoja sawa.
Bwana sikiliza, sikiliza.
Nini? Ngoja.
Kama hawezi kufurahia hicho kipindi alikuwa hajawa mwanasoka. Alikuwa bado yuko Sigimbi huko.
Kwa Sigimbi.
Tarehe na, yani tunawafunga ngao ya jamii goli moja. Wewe mwenyewe shahidi ulikuwa mwandishi. Wana Simba walifurahi kiasi gani kwamba wamejipata kufungwa goli moja na Yanga? Sasa wewe uje usale na Yanga, JKT usale na Yanga, utashindwa kufurahi.
Historia ya uwanja, historia ya uwanja, historia ya uwanja huu, historia ya uwanja huu.
Sasa kama ni historia, kwani yeye mwenyewe si atakuja hapa?
Uwanja huu.
Si atakuja?
Humuoni Simba akitoka hapa?
Si anasema kwamba historia ya uwanja, naye si atakuja. Mechi ya mwisho, mechi wamecheza na JKT pale KMC. Kama so refa ni bebe, ilikuwa ngoma nitolee.
Vipi mwamuzi wa leo wa mchezo huu?
Hapana, Arajiga ni amechezesha vizuri, hauwezi ukamlaumu kwa sababu ndo ilivyo. Kwamba mchezaji yani kocha refa unapoambiwa kwamba kachezeshe mechi fulani, unakuwa umejipanga kwa ajili ya kucheza. Mimi siwezi nikamlaumu Arajiga, ila wala siwezi nikamlaumu nani. Sema tu tumecheza vibaya, mpe mechi imechezwa vibaya kwamba ndio hivyo tumesale. Lakini ukisema mlaumu refa umlaumu nani? Kwa sababu marefa ni wale wale. Ukimlaumu refa leo, kesho anachezesha yule yule, utamlaumu mara ngapi?
Okay.
Utamlaumu refa mara ngapi? Uwezi kumlaumu refa. Refa alaumiwi hata siku hii, hata siku moja. Refa amechezesha, mpe pongezi zake, basi maisha.
Sawa. Sawa.
Anashangilia goli la Chasambi huyu.
Ngoja. Okay. Mimi niwaambie ndugu waandishi wa habari.
Leo ndo siku yake ya kushangilia goli la Chasambi.
Ngoja. Mzee wa shuka. Mzee wa shuka, mzee wa shuka. Mzee wa shuka. Niwaambie watu wa Yanga kwanza, wengi wao sawa, hali yao si nzuri kwa mechi ya leo. Walitarajia kuchukua pointi 3 hapa. Na maneno yao mpaka wanaingia ndani wamesema wanaenda kuweka mwendelezo wa kufunga goli 5 na kuendelea. Sawa, chupu chupu ni goli 4. Lakini sisi tuliwaambia uwanja huu Yanga hajaupata matokeo toka uanzishwe. Simba peke yake Clatous Chama sawa alisha kupiga goli kwa foul hapo. Hakuna timu nyingine ambayo pale nini matokeo hapa. Sasa hawa wanajizima data. Ndio maana tuliwaambia leo mechi ya Yanga amepata ushindi ni kutoa sare. Na ni kweli sare imetokea. Uwanja huu shida yake Yanga wengi ni wachafu. Wananuka midomo, wengi hawajaoga, uwanja una bahari huu. Sawa. Ndio maana baada ya muda kadhaa bahari inakuja. Sasa Yanga wakawa wanashangaa maji ya bahari. Sasa kushangaa kule unakuta baada ya kutoa pasi au baada ya kufunge wanajifunga wenyewe. Kwa hiyo imetokea leo
Hebu naomba nimkumbushe kitu kidogo. Mechi ya Simba na Fountain Gate matarajio yako yalikuwa ni nini?
ya kushinda.
Sasa kama alikuwa ni ya kushinda, kwa nini umesale?
Ni bahati mbaya.
Bahati mbaya kuona mimi mwenyewe Yanga bahati mbaya.
Basi punguzeni midomo. Kama ni hivyo punguzeni midomo. Maana nyinyi midomo yenu bwana, mna midomo kama dela ama dela mjini haya. Midomo kama ndugu wa mume mnaongea sana.
Chasambi oye.
Hapana. Asanteni. Okay.